Mwanangu, njoo uniokoe, wanakijiji wanataka kuniua huku.
Wanataka kukuua kwani umewafanyia nini?
Mimi wala sijawafanya chochote, ila ni wivu wao tu kwa sababu umenijengea nyumba ya kisasa.
Kwa hiyo wamekuja kukufanyia fujo hapo nyumbani?
Hawajanifanyia fujo, ila nahisi wameniloga kwa sababu tangu nijengee hii nyumba miguu yangu inaniuma sana.
Mbali na miguu kuuma, una tatizo gani lingine?
Mimi sina tatizo lingine, ni hii miguu tu ndio inanisumbua.
Mama, wewe hujarogwa bana, huo ni uzee tu ndo unakusumbua. Unatakiwa uanze kufanya mazoezi ya kutembea.
Unataka nifanye mazoezi ya kutembea hapa kijijini ili kila mwanakijiji anione? Siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja.
Sasa mama, unataka ukafanyie wapi mazoezi?
Kama unataka nifanye mazoezi ya kutembea, labda nije nifanyie huko mjini.
Sawa mama, basi baadaye nitakutumia nauli, kesho uje mjini.
Sawa mwanangu.
Mama, muda wa mazoezi ndio huu, ila kabla hujaenda naomba nikupe somo kidogo kuhusu hili eneo tunaloishi.
Wewe mtoto, huna adabu kweli. Yaani mimi ndo nimekuleta duniani, nikakufundisha hadi kuongea. Leo hii umekuwa na wewe unajifanya unataka kunifundisha.
Samahani mama, lakini nilikuwa nataka kukuambia tu kwa hapa tunapoishi tumepakana na kambi ya jeshi.
Jeshi kitu gani? Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako na hakuna kitu kipya chini ya jua.
Basi nisamee mama.
Usinifundishe tena upuuzi wako. Mimi sio mshamba kama unavyofikiria.
Sawa mama, sitorudia tena.
Baadaye mimi naenda zangu.
We mama, umefuata nini huku?
Nimekuja kufanya mazoezi.
Kwa hiyo hujaona viwanja vya kufanyia mazoezi huko nje ukaona uje ufanyie mazoezi kambini?
Sasa baba, ulitaka nifanye mazoezi kule polini ning'atwe na nyoka?
Asante sana mama kwa jibu lako zuri. Unapenda sana mazoezi eh?
Ndio napenda, ndio maana niko hapa.
Sasa leo nitakupa mazoezi ambayo yatakufanya siku nyingine ukiona kambi ya jeshi ukimbie kama mwehu.
Lakini baba, mimi naumwa miguu.
Usijali, hiyo miguu itapona leo.
Kwa jinsi hii miguu inavyoniuma, sidhani kama itapona leo.
Wacha tuone. Haya, ruka kama chura.